Alienda likizo, lakini pia alikuwa na harusi jana kwa ajili ya binti yake Glory pale Kasama. Kwa mchungaji mkoa tuko naye pale na tulikuwa naye usiku ule. Na tuliona kazi ya Mungu ikifanyika sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni washauri tu na mwenyekiti, na nyinyi mwe mna mikesha ya maombi, kwa sababu Biblia msisitizo wake umesisitiza kwenye nini? Kwenye kukesha. Anasema kesheni mfanye nini? Muombe. Sasa nilipokuwa Jiwe Kuu hapa, wanaokesha walalamiki, ila wasiokesha ndo wanalalamika. Yaani mtu hajaja kwenye mkesha yeye ndo analalamika. Sasa mjifunze namna ya kufanya mikesha kwa sababu ni muhimu sana. Anasema mfanye nini? Mkeshe. Lakini nilete tangazo lingine, tarehe 8 ya mwezi wa 10. Nimesikia nyinyi tarehe 17 mwezi wa 9 mnahitimisha mavuno. Sisi tarehe 8 mwezi wa 10 tutakuwa tunahitimisha mavuno. Tutaleta barua, lakini tutawaalika tena praise pamoja na kwaya. Tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mavuno na kuhitimisha mavuno kama tulivyofanya mwaka ule. Sasa na bahati nzuri tena tumewaalika Kekundu, tutakuwa nao kule na praise na kwaya zingine za kule pamoja na maeneo mbalimbali. Lakini tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Dodoma, atakuwepo kwa semina wiki nzima, lakini Jumapili tutakuwa tunahitimisha mavuno tukiwa pamoja naye. Kwa hiyo tutakula na kunywa mezani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlikuwa mnasema mnapenda sana kula. Kula ni uinjilisti, mimi nasema. Kwa hiyo tutakula na kunywa pale. Kwa hiyo ukijisikia Mungu akikupa nafasi, karibu sana. Tutakuwepo pale kwa ibada ya siku nzima tukiwa na wenzetu wote ambao tutakuwa tumewaalika. Kwa hiyo kwaya mjiandae, tutaleta barua lakini na praise. Sisi tutakuwa na mikesha kila mwisho wa mwezi ya maombi. Kwa hiyo tukiwahitaji tena vijana mwaruhusu pia. Ni eneo zuri, liko secured, limezungukwa pande zote na fence, kwa hiyo hakuna usalama upo wa kutosha maeneo ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimeambatana na watoto wangu wenyewe nafikiri wako kwenye darasa, na dada yao. Dada simama, kusimama. Haya, huyu dada yetu ambaye tuko naye. Kwa hiyo tumekuja pamoja nao, nao wamekuja kusali pamoja na sisi. Kwa hiyo mpokee salamu pia kutoka kwa mke wangu ambaye hakupata nafasi kazini. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza neno la leo, anasema ujirani wetu. Ndio kichwa cha somo la leo, ujirani wetu. Sasa ukisoma kwenye ile Luka Mtakatifu tuliolisoma hapa, yule mwanasheria alienda kumjaribu Yesu kwa kumuuliza maswali machache, lakini Yesu akawa amemjibu akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, na kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Lakini anasema na jirani yako kama nini? Nafsi yako. Kwa jirani yako kama nafsi yako. Yaani kama wewe unatamani kuaje na jirani yako unatamani awe hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuwa una shida sana Mkristo ambaye ukiona jirani kafanikia unapata shida, au uko tayari kumtendea jirani ubaya, utakuwa una shida, kwa sababu Biblia imesema jirani yako kama nafsi yako. Yaani nafsi yako unapotamani, kama unatamani kula pilau, tamani na jirani yako ale nini? Pilau. Kama unatamani kula sijui biriani, tamani na jirani yako ale nini? Biriani. Lakini tunaweza tukawa tunapika chakula, jirani hana chakula, tunaenda kumwaga kinabaki. Zamani sisi kule vijijini tulikuwa tunakula kiporo. Huku mjini hawataki kiporo. Wakipika chakula wengine wanamwaga. Tulikuwa na mazungumzo hayo kanisani hivi karibuni, watu wasimwage nini Chakula. Wanamwaga na kati jirani bado ana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Ukiwa na nguo nzuri, na yeye tamani apate nguo nzuri. Kama watoto wake wanasoma shule, wewe watoto wako wanasoma shule nzuri, tamani na yeye wasome, watoto wake wasome shule nzuri. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anakitamani. Tusiwe na tamaa kwa vitu vya watu wengine, lakini tuwaombee, tutamani kufanikiwa kwao kama sisi tunavyofanya nini, tunavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jirani yako kama nafsi yako. Lakini mimi leo nimekuja kwa ajili ya kuzungumza kwa ajili ya mavuno, na ningependa tujifunze maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4, kuanzia sura ya 4 tutaingia na ya 5 kidogo, mstari wa 32. Jirani yako kama nafsi yako. Nataka tuzungumze habari ya mavuno. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Kuanzia mstari wa 32 anasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa pamoja, walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Umeona, tunaendelea pale pale, jirani yako kama nafsi yako. Hawa watu walikuwa na roho moyo mmoja, na hakuna mtu yeyote aliyesema hii ni mali yangu, hichi ni cha kwangu, hichi ni cha kwangu. Ubinafsi manake, kwa lugha nyepesi Biblia inatuambia kulikuwa hakuna nini? Ubinafsi. Ukiwa mbinafsi manake jirani hawezi kuwa kama nafsi yako. Mstari wa 33 anasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani yake ya vitu vile vilivyouzwa, wakaweka miguuni mwa mitume, kila mtu akawagawia kwa kadri ya walivyohitaji. Watu wote walikuwa na vitu shirika, yaani ushirika au ule ujirani mwema au umoja ulikuwa mkubwa sana katikati ya kanisa hilo. Hakuna mtu aliyekuwa na mahitaji, hakuna. Sasa mstari wa 36 anasema, na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, lakini huku tunaenda vizuri kabisa. Anasema lakini mtu mmoja jina lake Anania, mmoja pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikuwa wanatoa, wanauza viwanja vyao, wengine wakafika wakauza nyumba zao, wengine wakauza magari yao, wengine wakauza mifugo yao, wakauza mali zao, wakaleta miguuni pa mitume. Na walileta miguuni kwa mitume kwa sababu lengo lao walikuwa wamekubaliana kwamba vitu vyote viwe nini? Ushirika. Vitu vyote viwe vya ushirika. Wanaleta kanisani sadaka kwa Mungu, Mungu aweze kuwahudumia watu wengine, watu mbalimbali. Kwa sababu makusudi ya kanisa, kanisa lilikuwa halihitaji chochote wakati huo, vitu vyote vilikuwepo. Na juzi kwenye mkesha niliwaambia kwamba tulipokuwa tunaombea taifa pamoja na umoja wa kanisa, nikasema kanisa limepita wakati ambako likaanza kutegemea misaada. Kanisa halitakiwi litegemee misaada, kwa sababu yeye Mungu yupo na vitu vyote ni vya kwake. Misaada ndio imeleta shida, kwa sababu wale wanaotoa misaada wakaanza kuingiza vitu vyao. Leo tunahangaika na ushoga, tunahangaika na mambo mbalimbali yanayojitokeza katikati ya kanisa na katikati ya Tanzania kama nchi, kwa sababu tuliruhusu misaada. Misaada inakuja nyuma na kitu kingine kinachofuata. Lakini hawa walitoa sadaka kwa Mungu kwa sababu waliuza mali zao, wakaleta sehemu ya vile walivyoviuza miguuni pa mitume ili kuwasaidia wahitaji, ili kusaidia kazi ya Mungu iende mbele. Watu walitoa. Lakini mstari wa sura ya 5 anasema, lakini mtu mmoja, maana huyu alikuwa anawakilisha wale wengine wote ambao wana ubinafsi, ambao wana ugumu ndani ya mioyo yao. Wale mabwana wakatoa kiwanja kwa kanisa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini wakati wanaenda kukiuza, maanake kwa mfano walikuwa wamekitoa thamani yake kinauzwa milioni 1, lakini walipoenda sasa, sisi kulikuwa kuna dalali au whatever, walipoenda kukiuza wakakiuza labda milioni 10. Wakaulizana yeye na mke wake, tupeleke yote hii kanisani milioni 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupeleke milioni 10 mke wangu. Mke wa Anania na Safira wakajadiliana, kiwanja wamekiuza kwa bei kubwa tofauti na kilivyokuwa. Wakasema hatuwezi tukapeleka, tuchukue ile milioni 10 tuliyokuwa tumeshaisema kwamba tutatoa kiwanja chetu chenye thamani ya milioni 1. Wakakata fedha kama ni milioni 9 wakaiweka hapo, wakapeleka fungu moja kwa mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walikuwa wametoa wenyewe kwa hiari yao kile kiwanja na thamani yake, wameenda kukiuza, ikauzwa kwa gharama kubwa tofauti na ile ambayo walikuwa wameikusudia. Wakaona wivu, wakaona ubinafsi ndani yao kupeleka hela waliouzia, wakataka wapeleke hela ya thamani ya kile kiwanja ambacho kilikuwepo mwanzoni. Sasa tunaona katika kanisa, hata katika minada, unaweza ukatoa nyanya 10 zikanunuliwa hata 100,000. Sasa ilikuwa sawasawa na hivyo kwamba mimi nilitaka nitoe 10,000, unaliambia kanisa kwamba kwa sababu mmeuza kwenye minada 100,000, nipeni 90,000 yangu. Hawa wakaingia kwenye huo mtego, wakapeleka miguuni pa mitume fungu moja katika mafungu 9 mafungu 10 walikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya kiwanja ikawa tofauti na walivyouza, wakapata wivu, wakapata ugumu katikati ya mioyo yao, wakaleta kidogo. Sasa tuangalie vitu vichache, tujifunze kutoka kwa hao wenzetu hawa ambao walitoa vitu vyao kwa thamani, na Yusufu alitoa shamba lake, yeye aliuza Yusufu. Tunaona hapa Yusufu yeye aliuza shamba lake akalitoa sawa sawa na thamani. Kama lilikuwa lina shilingi ngapi, akaleta hela yote wapi? Kanisani, sawa sawa na alivyokuwa ameahidi, au sawa sawa na thamani ya kiwanja ilivyokuwa. Lakini Anania hakutoa yote, nyingine akafanya nini? Akaficha. Jambo la kwanza la kujifunza hapa, sadaka. Ukishasema tu moyoni mwako au ukiamua moyoni mwako kwamba mimi nitamtolea Mungu kwenye mavuno mwaka huu 70,000. Yaani tayari umeshaitoa hata kama hujaleta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umeshaitoa. Hawa waliingia kwenye mtego kwa sababu gani? Walikuwa wameshaitoa, lakini kwenye kuileta wakapunguza. Walidhani wanampa Petro na mitume wengine sadaka, sema hawezi wakajua, tupeleke hivyo hivyo. Sasa mzee akatangulia, nafikiri mama alikuwa anajiandaa, labda alikuwa anajipodoa, akachelewa kidogo, kina mama anachelewa. Ametoa akafa. Yaani sawa sana leo unaenda kutoa sadaka unafia madhabahuni. Mama kachelewa, amekuja anaulizwa, ndo thamani mliouza? Yeye anasema ndo, yes, ndo hiyo hiyo. Na yeye akaanguka akafanya nini? Akafa. Kwa hiyo sadaka ambayo umekusudia kumtolea Mungu wakati wanatangaza mavuno, hakikisha hiyo hiyo ndio umeitoa. Sadaka ambayo Mungu alikusemesha wakati tunaanza kutangaza mavuno, hakikisha umefanya nini? Umetoa. Unaweza usitoe ukasema mbona sijafa, lakini yanaweza yakafa mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Uchumi wako unaweza ukafa, maisha yako ya kiroho yanaweza yakadhoofika, kustawi kwako kukafifia na mambo mengine mengine. Wakati katikati ya hii jiwe kuu kuna wengine wanastawi, lakini wewe unafifia. Wakati wa uchumi huu ambao watu wanalalamika uchumi umekuwa mgumu, mama wala kwa mahubiri walisema vyuma vimekaza, sijui kwa mama wanasemaje. Wengine wanastawi, wengine wanafanya nini? Wanafifia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha, kwa maana nyingine, sadaka ile ambayo ulikusudia kuitoa toka ukiwa nyumbani au mavuno uliokusudia kuyatoa, mimi nitatoa ng'ombe, mimi nitatoa kitu gani, umeishaitoa hata kama hujaileta hapa. Yaani umeshaitoa hata kama hujaja nayo hapa, lakini ushaitoa kwa Mungu. Sasa humpi mzee wa kanisa au humpi mchungaji au unampa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usiseme kwamba huonekani, unaonekana na Mungu, kwa sababu Mungu anajua kila chochote ambacho unafanya nini, unakifanya, na anaangalia kwenye moyo wako kile ambacho umekikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiseme tu kwamba sadaka nimeshabadilisha, nitaka nitoe 10,000, naenda kutoa 2,000. Ukibadilisha manake umemwibia Mungu, kwa sababu ulishaamua. Ukishaamua umeshatoa hata kama hujaileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la pili, hawa watu hawakutoa kwa ukamilifu, kwa sababu kiwanja thamani yake angeleta kulingana na kilivyouzwa, yeye akaleta kidogo. Kwa ukamilifu wa sadaka ukasababisha isiwe sadaka kamilifu na isiwe bora, kwa sababu ili sadaka iwe bora lazima iwe kamilifu na itolewe wakati sahihi na kwenye eneo sahihi, kwa sababu unaweza ukatoa sadaka lakini hujatoa kwa muda. Uliambiwa utoe mwaka huu au uliambiwa utoe Jumapili iliyopita, wewe unaleta Jumapili inayofuata. Manake umetoa, lakini ubora wa sadaka hauwezi kuwa sawa sana ungetoa sawa sana Mungu alivyokuelekeza. Biblia inasema kwamba Nuhu akafanya yote sawa sawa na Mungu Alivyomwelekeza. Kwa hiyo na wewe unatakiwa utoe kwa usahihi sawa sawa na Mungu alivyokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hawa watu hawakumheshimu Mungu. Pale amesema mheshimu Bwana kwa mali yako. Hawakumheshimu Mungu kwa sababu wao walijua kwamba watatoa kwa kina Petro na kina Yohana, wakaficha sehemu nyingine. Heshima kwa Mungu ikapungua, na Mungu anasema tumheshimu kwa mali. Mtego wa sadaka ya Anania ulikuwepo kwenye kufa na kupona. Aidha wakitoa kwa ukamilifu wapone na wastawi, wasipotoa kwa ukamilifu wafanye nini? Wafe. Ndivyo ilivyo kila siku tunapotoa sadaka tunapata mambo mawili, aidha tunakufa au tunaendelea kuwa hai. Nimekwambia vifo vipo vingi tu, hata afya inaweza ikadhoofika, hata network ya kupata zaidi ikakosekana, na kustawi kwako. Wale watoto wa mjini wanasema michongo inakuwa hamna, yaani kila ukiinuka michongo haifanye nini? Hakuna, kwa sababu kwenye sadaka ulishavuruga huko. Kutoa kwa nini? Kwa kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema ukinitumikia nitakuheshimu mimi na Baba, tena yeye na Mungu. Kwa hiyo pia unapotoa sadaka maana yake unamtumikia Mungu, kwa sababu hii sadaka inafanya kazi ya kuhudumia, kuendeleza Injili na kufanya kazi ya Mungu. Na Mungu amesema ukimtumikia anafanya nini? Anakuheshimu na yeye. Kwa kama umemheshimu na yeye ataheshimu biashara yako. Kama hujamheshimu na yeye hataiheshimu nini? Biashara yako. Kwa hawa watu walikufa kwenye madhabahu wakati wanatoa nini? Sadaka, wakafa. Lakini Yusufu mtu wa Kipro, yeye aliuza shamba lake akatoa sawa sawa. Habari yake inaendelea, habari yake njema inaendelea kuhubiriwa mpaka leo. Maana yake ndio maana imeandikwa kwenye Biblia. Kwa sababu gani? Alitoa kitu kinachostahili, alitoa kwa ukamilifu. Ndio maana mpaka leo tunaendelea kuona yupo kwenye mstari wa 36 wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Maana yake yeye ataendelea kuhubiri. Amekufa lakini anaendelea kufanya nini? Anahubiri. Kwa hiyo ndugu zangu na watumishi wa Mungu, Jiwe Kuu, tena ni Upendo Jiwe Kuu, lazima tujue namna ya kwenda mbele za Mungu tukiwa tunapeleka sadaka, kwa sababu kuna mambo mawili, kuna kufa na kupona, kuna kufifia na kung'aa, kuna kudhoofika na kustawi kwenye utoaji. Kwa hiyo jitengenezee mazingira wewe mwenyewe binafsi, sio kwa mpaka usukumwe au watu fulani wakuone. Wewe jitengenezee mazingira ya kumheshimu Mungu binafsi, kwamba ni kumbe sadaka sio mpaka niipeleke kanisani. Ninapoamua kwamba kesho Jumapili naenda kanisani nitatoa shilingi 2000, tayari umeshaitoa, hata kama hujaileta hapa, umekwisha kuitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utoe sawa sawa na ulivyokusudia nini? Kila mtu atoe sawa sawa na alivyokusudia katikati ya moyo wake. Maana ndio hicho ambacho umeshakitoa. Hicho ulichokusudia ndani ya moyo wako hivyo hivyo.
Nilikuwa namsikia mtumishi mmoja anasema alikuwa na hela kama shilingi 12,000 ya Kenya. Sasa mhubiri anahubiri, watu wakatoa sadaka. Yeye alikuwa amekusudia atoe 10,000, lakini akasema hii 10,000 nikishatoka hapa mjini Nairobi nikapige misele kidogo ninunue vitu, nifanye shopping. Akatoa 20,000. Sasa mhubiri anahubiri akasema kuna mtu bado hajatoa. Mungu ile aliyokuwa amekusudia moyoni mwako. Watu wakatoka wawili watatu wakatoka, yeye amebana. Lakini akasema bado kuna mtu anatakiwa atoe. Akazidiwa, akaenda kufanya nini? Akatoa. Sasa 2,000 ikawa imeenda na 10,000 imefanya nini? Amebaki hana kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alimsaidia akafanikiwa. Lakini ninachosema hivi, kile ambacho umekusudia wewe toa ndani ya moyo wako, usiwe na wasiwasi, kwa sababu Mungu ukishatoa kwa namna hiyo, Biblia imesema kwamba watu walikuwa na vitu, hakuna mtu aliyekuwa na nini, na uhitaji. Hautakuwa na dhiki, hautakuwa na njaa, hautakuwa na uhitaji, kwa sababu Mungu atakujaza kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakutakuwa na mtu aliyehitaji. Maana kanisani hapa, hili kanisa la wenzetu wa mitume, walikuwa hamna mtu ambaye ana mahitaji. Kwa hiyo na wewe ukitoa kwa uaminifu sawa sawa na ulivyokusudia moyoni mwako au sawa sawa na Mungu alivyokusemesha katikati ya maisha yako, utaona hauna uhitaji tena. Kama ni ada, ada itapatikana, utalipa. Kama ni chakula, chakula hakitaisha ndani yako. Kama ni kila chochote ambacho kinakuwepo, utaona Mungu amekufanyia kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niko hapa kukusisitiza utoe kile ambacho ulikusudia kutoa, ndicho ukitoa. Hata kama jumuiya yako imeshatoa, angalia ndani ya moyo wako Mungu anakusemesha kitu gani, ndicho ulete, kwa sababu ulishatoa. Yaani umeshampa Mungu, hata kama bado unayo, umeshampa nani? Umeshampa Mungu. Mungu asifiwe sana. Mnanielewa watu wa Jiwe Kuu? Nasema hivi, hata kabla hujaleta hapa Mungu ameshafanya nini? Ameshaipokea. Sasa usipoleta, maana yake tayari umeshafanya nini? Usipoleta maana yake umekwamisha kazi ya Mungu isiendelee nini? Mbele. Kwa sababu Mungu anapofanya bajeti yake, maana yake watu wake hao hao alikuwa anataka kufanya hili na hili na hili, wewe hujaleta, maana yake umekwamisha kazi. Mungu atainua mtu mwingine ataleta, lakini wewe mambo yako yatafanya nini? Yatakufa. Mambo yako yatadhoofika, mambo yako hayataenda, vyuma vitakaza, kwa sababu hujatoa sawa sawa na kile ambacho ulikusudia katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mavuno mpaka tarehe 17 tunapotoa na sadaka za kila siku na kwa kutunza watumishi sawa sawa na ambavyo tunafanya kila mwisho wa mwanzoni mwa mwezi, kile ambacho unakusudia moyoni mwako kilete kwa uaminifu, na unaona Mungu hakupungukii siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.